Mauaji Tana Delta yameendelea kushuhudiwa hata leo. Watu wengine watatu wamethibitishwa kuuawa baada ya vijiji vya Ndaru, Laini, Shirikisho na Semikaro vilivyo katika kata ya Tarasa kushambuliwa asubuhi ya leo kwa madai ya kulipiza kisasi cha mauaji ya jana ya watu 38 kijijini Kilelengwani. Shambulizi lililojiri punde baada ya kukamilika kwa amri ya Rais Mwai Kibaki kuwa polisi wahakikishe hakuna mtu yeyote anayeondoka nje ya nyumba kuanzia saa 12 jioni hadi 12 alfajiri. Nyumba kadhaa zimezidi kuteketezwa moto huku kukishuhudiwa ufyatulianaji mkali wa risasi baina ya jamii zinazozozana. Maafa hayo yakizidi kuibua mijadala nchini, baadhi ya viongozi wa Kiislamu wametaka waziri wa ulinzi ambaye pia ni kaimu waziri wa usalama wa ndani Yusuf Haji pamoja na mbunge wa Galole Dhadho Godhana watiwe nguvuni kufuatia madai kwamba wamehusika na ghasia hizo. Kauli inayoungwa mkono na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ikitaka wanasiasa wote wanaoshukiwa kuchangia maafa hayo wachunguzwe. Katika bunge, baadhi ya wabunge wamewasilisha hoja ya kutaka serikali itumie majeshi yake kukomesha maafa Tana Delta. Kamishna mkuu wa polisi Mathew Iteere anaendelea na ziara yake eneo hilo kubaini mikakati mwafaka inayohitajika kuwekwa kiusalama, hasa baada ya polisi 9 kuuawa jana. Nalo baraza la makanisa nchini NCCK limetaka polisi waliostaafu wajumuishwe katika idara ya usalama kuimarisha vyombo vya usalama wakati huu ambapo machafuko yameonekana kutikisa taifa miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hayo yakijiri, Wakenya wameendelea kuelezea ghadhabu zao kupitia mitandao kuhusu unyamavu wa Rais Mwai Kibaki wakati maafa zaidi yanatokea Tana River. Kufikia leo, idadi ya watu waliokufa Tana Delta kwa muda wa mwezi mmoja tu imepita watu 100. Takriban nyumba 500 zimechomwa moto na zaidi ya mifugo 1000 wameuawa au wameibwa. Idadi kamili ya manusura waliolemazwa kwa namna mbalimbali haijajulikana. Maelfu ya watu Tana Delta sasa wanaishi kambini baada ya kutoroka makwao kwa kuchomewa nyumba au kuhofia kushambuliwa. Mwaka 2001 zaidi ya watu 130 waliuawa Tana Delta kufuatia machafuko kama hayo ya kijamii. John Juma, KTN, Mombasa.